Wanawake vijana waliovalia sketi zilizojimwaga na nywele ndefu zilizosokotwa hucheza michezo ya mieleka ambapo watazamaji hufika kwa kulipia kiingilio cha kielektroniki kwa ajili ya kutazama mienendo ya Andiska yenye lengo la kupigana na ubaguzi wa rangi dhidi ya wenyeji nchini Bolivia.
Wazo letu kuu na lengo ni kwamba watu waje na kufurahia, kwamba tunapigana dhidi ya ubaguzi wa rangi na kwamba watu wanakusanyika kutoka sehemu mbalimbali za jiji.
Maneno ambayo wengine wanaona kuwa ya kibaguzi kama vile cholo, chola na cholita yamekuwa yakitumika kurejelea watu wa kiasili. Ingawa bado hutumiwa kama kejeli katika baadhi ya maeneo, lakini hatua kwa hatua wamepoteza maana ya kejeli waliokuwa nayo tangu enzi za ukoloni na sasa ni neno la kawaida tu.
Cholitas inamaanisha nini kwangu? Inamaanisha nguvu kubwa, kwa sababu hapo awali kulikuwa na ubaguzi dhidi ya mapigano ya Cholitas, lakini sasa hakuna mengi tena.
Tamasha la jamii kawaida huwekwa wakfu iliyopangwa na mtu tajiri au wanandoa, hususan wazawa, ambapo vitu kama muziki na pombe hutumika.
Hili ni tukio la muunganisho wa kitamaduni ambalo tumekuwa tukifanya kwa miaka 6. Hili ni tukio la sita kwa mara ya kwanza katika kumbi mbili za Cholet. Inahusisha mchanganyiko wa kitamaduni, ushirikiano na kuwafanya watu wapende mizizi ya Bolivia.
Chama huonekana kuwa cha wasomi wachache sana kati ya karibu milioni 12 ya wananchi wa Bolivia. Zaidi ya theluthi moja yao chini ya mstari wa maskini wanaweza kumudu kulipa tiketi kwa dola 36. Asia Gamba, Mwanzo TV.